Wameandamana na kuifunga barabara ya Denmark inayounganisha kijiji cha Muhonje na cha Namanda ili kuweza kuzuia trekta za kubeba miwa kuitumia, wakidai kwamba zinaharibu bila kuikarabati. Mwakilishi wadi wa eneo hilo David Kivishi amesema licha yake na serikali ya kaunti ya Kakamega kujizatiti kuzikarabati barabara eneo hilo, wamepokea changamoto ya uharibifu unaosababishwa na trekta za kampuni za kusaga miwa. Aidha, amekashifu kampuni hizo kwa kuajiri watu kwa mapendeleo, huku wakaazi wa Shivotia zilizopo kampuni hizo wakiwachwa solemba.
Najua kuongea sana. Nataka uongee.
Na kitu yenye inaharibikisha hii, kitu yenye inaharibu hii barabara ni matrakta. Except ni trakta za Butali. Wakikata miwa winchi inakuja inafuruta. Ikiacha hiyo mashimo hawakuji kuunda tena. Sisi tumeteseka kwa muda mrefu na tumechoka. Daraja zimefunjika, mashimo iko kwa hii barabara mpaka tinga inapitia kwa shamba ya wenyewe.
Pato wanapita wakichimba hii barabara kila wakati. Tumeshindwa sisi, tuko Kenya kani, nao watu wenye wanafanya makampuni zenye zinatumia hii barabara wajaribu wawezavyo, kwa sababu hata huko tumeblock, tumelima na tena huko tumelima, hakuna kupita. Kama hawawezi kufika hapa, hakuna tractor kupita hapa.
Tukisaidiana na mheshimiwa governor, siku mbili hazipiti wameweka winch. Barabara mnaona vile zinaonekana. Unakuta wameharvest miwa huko Lugari. Badala wafuate lami, sijui wanaogopa nini huko kwa lami. Wanakuja wanaingilia hapa katikati, wanaharibu barabara zetu.
Na tukitoka maeneo hayo ya Kakamega.